وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, tukiishi katika kipindi tuwaigize katika nyendo zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuweza kuwaigiza katika nyendo zao zilizokuwa njema na tuweze kufaulu katika maisha yetu ya hapa duniani na ya kesho akhira baada ya barzakhi kama walivyofaulu wao. Tukiishi katika hali ya tano na ya sita katika jumla ya hali nane zinazompitia mwanadamu katika maisha yake. Tumesema thamaniyatun tajri ala nasi kullihim wala budda lilinsani yalqa thamaniya, mambo manane humpitia kila mmoja wetu, na hapana budi mwanadamu kupitiwa na mambo manane. Tumeizungumza sururun wa huznun, furaha na huzni, wajtima'un wa furqatun, na kukusanyikana na kuepukana, yani watu wakawa wako sehemu moja kisha wakaepukana, kwa maelezo ambayo tulisimama nao katika sehemu zilizopita. Leo tuizungumza hali ya tano na hali ya sita, kisha tutizame mfano mmoja katika mifano iliyoko, katika mifano mizuri mmoja ama miwili, ili tupate kuwaigiza na sisi katika nyendo zao. Kabla ya kutoa mifano hiyo, ni hali ya tano na hali ya sita ni wa usrun wa yusrun, yani sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Kwa hivyo leo tuizungumza hali ya tano na hali ya sita. Hali ya tano na hali ya sita katika jumla ya hali nane zinazompitia mwanadamu ni uzito na wepesi. Hakuna anayeishi katika uzito moja kwa moja kuanzia mwanzo wa maisha yake mpaka mwisho, wala hakuna anayeishi katika hali ya wepesi katika maisha yake mwanzo mpaka mwisho. Huja hali ya uzito kisha ikabadilishwa ikaja hali ya wepesi. Huja hali ya wepesi kisha ikaja katika hali ya uzito. Hivi ndivyo alivyopanga Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi waja wake. Hata ukitizama katika hali ya usiku na mchana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, lao angaliwajalia nyinyi alaikumul laila sarmada, basi nani angaliwaletea bidhiyain, mwangaza, kuonesha kwamba ni hali ambayo mwanadamu hangeliweza kukubaliana nao wala hangeliweza kuivumilia, iwe ni hali ya usiku tu 24/7, yeye yaishi ni usiku tu, ama aishi hali ya kuwa ni mchana tu, kukuonesha kwamba mwanadamu hawezi kuridhika na hali moja. Mwenyezi Mungu ametupigia mfano katika Qur'ani ya Banu Israil, katika neema walizoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuteremshiwa manna na salwa, lakini mwisho wa kwisha wakamwambia Nabii Allah Musa alayhi salam, lan nasbira ala ta'amin wahidin, hatuwezi kuvumilia katika chakula kimoja, hatuwezi sisi tukaishi tukawa tutakula chakula kimoja peke yake. Manna na salwa, tutaka vitunguu, tutaka sijui dengu, tutaka sijui thaumu, vyakula ambavyo kwamba itakuwa ni kazi, walime, wavune, wapike, wachambue, kiive, kiteketee. Lakini ndio sisi wanadamu, Yatamanna almar'u fi sayfi shita fa idha jaa shita ankara fahuwa alladhi la yarda bihalin qutila al-insanu ma akfara. Mwanadamu atamani kusi ikiingia iingie kaskazi, na wakati ikija kaskazi huipinga, bana basi haimaliziki kaskazi hini. Yani wakati wa mvua atamani jua, na wakati wa jua atamani mvua inyeshe. Fahuwa alladhi la yarda bihali, mwanadamu ni yule ambaye haridhiki na hali moja. Qutila al-insanu ma akfara. Sasa katika jumla ya hali ambazo zampitia mwanadamu ni usrun na yusrun, ni wepesi na uzito. Na katika hali ya wepesi na katika hali ya uzito hakuna zinazodumu kwa mwanadamu moja kwa moja. Hata Qur'ani yatuambia katika suratul Inshirah ama katika suratul Alam Nashrah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hakika ya kila uzito ina wepesi, baada ya dhiki ni faraja, kama wanavyosema katika misemo yao. Sasa wakati ikiwa twaishi katika hali ya wepesi na wakati ikiwa twaishi katika hali ya uzito, kwanza kabla ya kutoa mifano ya watu waliowapata mazito katika maisha yao na wakaweza kufaulu, na waliofikiwa na wepesi katika maisha yao wakafeli, ili na sisi tuigize maisha yao, tuigize nyendo zao, tufaulu katika waliofaulu na tuepuke wale waliofeli, tuache nyendo zao. Kabla ya kuzungumza hayo, kuna mwelekezo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliutoa kwetu sisi ummati wake, wakati tukiishi katika hali ya wepesi ama tukiishi katika hali ya uzito. Basi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitufundisha kwamba pale unapoishi katika hali ya wepesi, jitambulishe kwa Mola wako. Jitambulishe kwa Mola wako. Wakati utakapojitambulisha kwa Mola wako katika hali ya wepesi, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutambua wakati utakapoingia katika hali ya uzito. Sio uketi katika hali ya wepesi, wewe huna haja na Mola, humuombi, hakusikii sauti yako, humsujudii. Ukija ukipigwa na kibati, uzito umekuingia, ukame tayari ushakusonga, umekaukiwa waya, ndipo hapo sasa uanze dua, matawasuli, masuratul an'ami, swala za usiku, swala za jamaa hazikupiti. Mwenyezi Mungu akikufungulia tayari hakuoni tena. La, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema katika hadithi, ta'arraf ila Allahi fi raha ya'rifuka fi shidda. Ta'arraf ila Allahi fi raha ya'rifuka fi shidda. Jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika raha, katika wepesi, katika yusri, katika hali ambayo wewe mwenyewe wairidhia, hali ya wepesi, utakacho wala, utakalo walisema, utakapo wenda, katika hali ya wepesi kiasi kama hiko, basi taarraf ila Allah, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaarifuka fi shidda, na yeye Mwenyezi Mungu atakutambua wakati ukisongwa na matatizo. Lakini inapokuwa katika hali ya raha, hakujui, hakuoni, hakusikii. Leo wakati wa shida pia na yeye pia atafunga masikio yake, hata kusikia, mlilie utakavyomlilia. Kwa hivyo kwa kipimo hiki kwanza alichotupatia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, sisi ni lazima tukae nacho na tuishi nacho na tujitambulishe kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala wakati tukiwa katika hali ya wepesi, ili ikija hali ya uzito Mwenyezi Mungu atusahilishie mazito yanayowapitia wanadamu katika maisha yao. Mola Subhanahu wa Ta'ala atutambue na sisi kama waja wake katika hali kama hizo za uzito. Wakati tunaposoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea kisa cha Nabii Allah Zakaria, ametuelezea kisa cha Nabii Allah Ibrahim al-Khalil alayhi salam, ametuelezea kisa cha Nabii Allah Ismail katika hali ya uzito waliopitia waja kama hawa. Ametuelezea kisa cha masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Walioishi na Bwana Mtume Muhammad fi saati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minkum, wakati ilipokuwa sasa baadhi ya nyoyo zimeanza kuchoka, zaanza kupondoka katika hali ya uzito, hakuna hata upanga wa kwenda kupigania jihadi. Mwenyezi Mungu ametuelezea habari hizo katika Qur'ani. Walifaulu. Walakin kueleza visa vote katika dakika kama hizi hatutoweza. Tupige mfano mmoja tu wa mwanamke katika wanawake wema, katika wanawake jumla ya wanawake wanne waliokamilika. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam azungumza katika Qur'ani kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba pana wanawake ambao wamekamilika waliokuwa tahara. Mtume alayhi salatu wasalam akawaeleza wanawake hao katika hadithi yake akisema, katika wanaume pana wengi wamekamilika, lakini hawakukamilika katika wanawake ila wanne. Akamtaja Maryamu bintu Imran Ummu Isa alayhi salam, Maryam binti Imran, na Asiya binti Muzahim, na Khadija binti Khuwailid, na Sayyida Fatima az-Zahra binti Rasulillah. Tukimshika kila mmoja katika hawa wanne tutapata kwamba pana hali ya uzito ziliwafikia katika maisha yao, walakin pana mambo ambao walikuwa nayo wakaweza kupambana na yale mazito na wakaweza kupita katika mazito hayo, na ikawa ni mifano, ni ramzi, ni unwani njema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka watu wazitizame, sawa tukiwa ni wanaume, sawa wakiwa ni wanawake. Mmoja wao ni Asayida Maryamu al-Qidisa, Maryam binti Imran, mamake Nabii Allah Isa alayhi salam, ambaye aitwa Maryamul Batul. Maryamul Batul ama Maryamul Adhra, Maryamu aliyekuwa bikra, ambaye hakuguswa na mwanamume katika maisha yake kabisa. Kisa chake kabla ya kuzawa mamake, idh qalat imraatu Imran, mke wa Imran, ambaye Imran ni mamake Maryam. Huyu mwanamke aliweka nadhiri kwamba akipata mtoto wa kiume atamuweka ni mhudumu katika msikiti wa Al-Aqsa. Kwa bahati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia katika kizazi chake akapata mtoto wa kike. Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiu du'a. Rabbi inni wada'tuha untha wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala 'alayha Zakariya al-mihrab wajada 'indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min 'indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab hunalika da'a Zakariya rabbah. Ni ayat ambazo zina mafundisho mengi sana, lakini tunapopataka ni hapa Maryam alizawa na ikaangukia kwamba mlezi wake awe ni Zakaria, Nabii Allah Zakaria alayhi salam. Baada ya mvutano kwa wote waliokuwa wataka wawe wao ndio watakuwa ni mlezi wa Sayyida Maryam al-Qidisa, Maryam binti Imran. Ikaangukia kura kwa Sayyidina Zakaria. Sayyidina Zakaria akawa yomlea. Kwa kuwa malezi yatoka kwa baba bora, mtumi katika mitumi, yule binti mtoto wa kike akawa ni mhudumu mzuri katika Baitul Maqdis, na akawa asimama kwa ibada za usiku na za mchana katika hali zozote alizonazo. Katika hali ya uzito, Zakaria amempa kula ahlan wa sahlan, hakumpa kula bado hajaacha kuelekea kwa Mola wake jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Nukta ya kwanza tushike hapa ya kuwa zamani tunapofikiwa na hali ya uzito, zamani tunapofikiwa na hali ya wepesi, Mungu asighibu katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikosekane katika maisha yetu. Wakati Mwenyezi Mungu atakapotuona tuko na misimamo kama hiyo, hatukosi sisi katika hali zozote tutakazoishi nazo, zikiwa ni hali za uzito, ni hali za wepesi, atupata sisi waja wake tuko na yeye, tuyafanya anayoyataka. Sio ile innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, la, Yani kwamba hukeuka mipaka, mtu akiona amejikwasia anazo basi akafanya analolitaka, akikosa ndo aanza kutubia. La, Mwenyezi Mungu akituona kwamba katika hali ya wepesi tuko sawa, katika hali ya uzito tuko sawa, natija ni hini. Nabii Allah Zakaria alayhi salam aingia kwa Sayyida Maryam al-Qidisa, wajada indaha rizqa, ampata ana matunda ambayo si msimu wake, maembe, maapple, mazabibu ambayo si msimu wake, mosi. Pili, yeye kama mlezi hakumletea. Hapa pana malmah kwamba chochote tutakachokiona kwa tunaowalea ni lazima tupate kujua ni kitu gani, chatoka wapi, amekipata kwa njia gani. Ndio Sayyidina Zakaria alayhi salam akamwambia Sayyida Maryam, anna laki hadha, umetoa wapi haya? Kwa kuwa huyu ni binti ameishi katika hali ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hali ya kutomsahau Mungu, akamwambia Nabii Allah Zakaria alayhi salam kwamba min indillah, hizi zitoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisaba, Mwenyezi Mungu humruzuku anayemtaka pasi na hisabu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kwa njia usiyoidhania wewe utaruzukiwa. Ikaja sasa Maryam binti Imran aingie katika hali ya uzito, amuone mtu asiyemjua ambaye akifanana na mtu anayeitwa Taqi katika watu waliokuweko ambao walikuwa wahesabika kama wakora katika baadhi ya maelezo, ama katika maelezo yaliyokuwa sahihi kwamba mimi najilinda kwa wewe ikiwa wewe ni mcha Mungu, ikiwa wewe ni taqiya. Ameketi katika ibada zake, mara akifungua macho amuona mtu amemsimamia. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ikiwa wewe ni hoyo taqiya, basi mimi najilinda kwa wewe na Mwenyezi Mungu, ama mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu kwa wewe ikiwa wewe ni mcha Mungu. Ule mwambia la, mimi ni inama ana rasulu rabbiki, mimi ni mtumwa, nimetumwa kutoka kwa Mola wako. Liahaba laki ghulaman zakiya, mtihani mkubwa, nikupe kijana ambaye ni zaki, hodari, mwelevu, mwerevu, mwekevu, kijana ambaye sipite, kijana ambaye kwa maneno najibu. Ghulaman zakiya, mswafi, tahara. Akashtuka Sayyida Maryam, anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun walam aku baghiya, vipi mimi mpate mtoto na hakuna mtu ambaye amenigusa, wala mimi si malaya, si hawara, sijaenda kuuza mwili wangu mimi. Kaamba hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu imepita. Hatutoi kisa cha Sayyida Maryam kubeba kwake mimba mpaka kuzaa, lakini sikiliza, mwanamke ambaye ni abida, qaima, saima, ambaye ni barra, taqiya, mcha Mungu kupita kiasi, mmoja katika wanawake wema wanne waliokamilika katika dunia mzima, apate mimba na hajaguswa na mwanamume, aliyebikiriwa na akaolewa na akapata mimba wakati akizaa mwanagandi, sio mwanagendi, mwanagendi katika wanavyoitwa Kiswahili, wakati wa kuzaa huwa ni tabu, shida moja kwa mbili. Kefu huyo ambaye hajaguswa, hajabikiriwa, mimba kama ile tayari ishaanza kuiva katika rahim, katika kizazi chake, atajifungua namna gani? Wacha aseme ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, natamani ningelikufalia mbali mimi kabla ya kufikiwa na haya, na iwe ni katika watu ambao wamesahauliwa kabisa, hawakumbuki tena. Lakini si hayo azungumza kwa sababu ya utungu, la hasha wakal. Azungumza hayo kwa sababu ule mtoto atakuja duniani, ishaandikwa lishaandikwa. Huyu mtoto mimi kwa watu wangu, tarehe ya wazazi wangu mimi najua babangu ni Imran, mke wa Imran ni katika wanawake wema, nyumba ambayo nimeinukia mimi ni nyumba njema, mlezi wangu ni nabii katika anbiya Zakaria alayhi salam. Vipi nini nikawapeleke mtoto ambaye hana baba? Tazama mtihani ambao kwamba leo kwa kuwa hatujui mifano yao tuigize katika mifano yao mema, imekuwa si chochote si lolote, likitokea basi mambo ya kawaida. Sayyida Maryam al-Qidisa akapatiwa ya kupatiwa na Mwenyezi Mungu, na Nabii Allah Isa akakubalika, ikaja inna ma'al usri yusra.
Baada ya dhiki ni faraji. Awambie tuzungumzeni na huyu mtoto. Qala inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Asingeli yapata yote haya aliyoyapata Asayida Maryam ila baada ya kuvumilia katika mazito kama haya. Wewe tamannaita an tumsiya faqihan munadhira bighairi ana waljununu fununu, yani wataka uingiliwe na jioni, wewe tayari wewe ni mwenye kutoa fatwa, mwana chuoni tayari ushakuwa mufti, basi na kupata tabu yote, basi na kuishi katika mazito, katika misukosuko. Uendawazimu ni nta nyingi, na hili ni moja katika nchi ya uendawazimu. Tarumu al-izzata thumma tanamu laylan yaghusu al-bahra man talaba al-laali. Wewe wataka mambo matukufu mazito makubwa matukufu mheshimiwa, kisha walala usiku kucha, wewe walala unguruta tu, wataqiyamu layli hata alfajiri huipati. Hupiga mbizi baharini yule mtu ambaye ataka lulu kupata lulu. Hasa utakapokuwa umevumilia katika mazito yatakayokufika, ambao hayo hakuna budi ni lazima yatakufikia tu, madamu uko katika ardhi hii ni waishi, madamu uko katika maisha ya duniani ni lazima utafikiwa na mazito. Tizama mazito kama yale utapambana nao kwa njia gani? Hakuna njia isipokuwa ni njia hii ni walioipita waja wema hawa tunaowazungumza, anbiyaullah, ashabi rasulillah, ahli baiti rasulillah, tabi'ina lahum biihsan, tulionao katika ulama wema, mifano tunaoiona katika dunia hii. Walivumilia kwa njia moja tu, kwa kujua sisi tuna Mungu. Faridha faridha wasukhtu haram walqanaa raha wattamau junun la tukathir hammak ma qudir yakun. Ndivyo anavyotuambia Al-Imam Sayyidi Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddadi Ba'alawi alayhi rahmatullah. Faridha faridha, kule kuridhika ni lazima. Wasukhtu haram, na kukasirika ni haramu. Walqanaa raha, na kuwa na qanaa ni mapumziko. Wattamau junun, na kuwa na tamaa nyingi ni wenda wazimu. La tukathir hammak, usifanye hamu mno. Ma quddir yakun, lile ambalo kwamba limekadiriwa lenye kuwa. Al-Imamu Ali ibn Abi Talib akwambia, in sabarta jarata alayka al-maqadiru wa anta ma'juru wa in jaza'ta jarata alayka al-maqadiru wa anta ma'zuru. Yani ukisubiri yale uliokadiriwa ya mazito yatakupitia, yatakuisha, itakuja hali ya wepesi na hali ya kuwa umeandikiwa thawabu kwa kusubiri kwako. Ukibabaika ukamshtakia huyu na yule ukakasirika, uliloandikiwa la mazito litakufikia, halina budi, na kisha juu yake una na madhambi umepata kwa sababu hukuridhika. Kwani tulivyosoma moja katika nguzo za iman, arkanul imani sit, nguzo za imani sita, ya sita ni al-imanu bilqadai walqadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Yani al-imanu bilqadar, kuamini qadar, khairi ya qadar na shari ya qadar yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Qul kullun min indillah, sema yote yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Walakin tunapofikiwa na hali ya uzito, tunapofikiwa na hali ya wepesi, lazima tutupe macho yetu kwa waja wema waliotutangulia. Pana na mifano ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia ndani ya Qur'ani, waliokufuru neema za Mwenyezi Mungu. Kibati gani kilikuwapiga? Soma Ashabul Janna, kisa chao katika suratu Nun, wal qalami wama yasturun. Ashabul jannati la yasrimunnaha musbihin wala yastatun fatafa alaiha taifu min rabbika wa hum naimun faasbahat kasarim fatanadaw musbihin an ighdu ala harthikum in kuntum sarimin. Wakaitana wale vijana kwamba mzee amefariki na mzee alikuwa akilisha watu katika mapato ya hili shamba. Sasa hakuna tena bwana, mambo mazito, tukitobana sisi tutamalizikiwa. Hawa watu hawajielewi, kila saa huja wakiombaomba. Wakajificha ficha wakati wa usiku, usingizi ukawachukua lile shamba wakati wa usiku. Mwenyezi Mungu akapeleka kibati chake kikateketeza kila kitu, kwa sababu wao wamekonusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipokwenda wakatizama sehemu ni hini, lakini sipo, hakuna minazi, hakuna mitende, hakuna miembe, hakuna mizabibu, hakuna mmea wowote. Wakati akili akisema la, jamaa sisi tumepotea ndia. Qala awsatuhum, ule mwadilifu katika wao, Wakati na kati katika wao akawaambia, haya si masala ya kupotea njia, haya ni masala sisi tumefanya makosa, turudini kwa Mola wetu. Kwa hivyo mifano tulionao ndani ya Qur'ani ambayo tuwaigize katika nyendo zao ni kwamba wao wakifikiwa hali ya wepesi, hali ya uzito, huwa hawamsahau Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Wakati tutakapokuwa twaishi na tumsahau Mwenyezi Mungu katika hali ya wepesi, na Mwenyezi Mungu mwanzo naye hatotusikiliza katika hali ya uzito. Tutakapomkufuru Mungu katika hali ya wepesi, Mwenyezi Mungu aweza kutuangamiza, wal iyadhu billahi, kama alivyoangamizwa Qarun, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tukamdidimiza yeye na jumba lake katika ardhi. Tunapoishi katika dunia hii tutoe masikio taka, tujue kwamba huwezi ukaishi katika hali ya wepesi tu, huwezi ukaishi katika hali ya wepesi peke yake, lazima pana na hali ya uzito itakufikia. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashshiri sabirin. Allahumma inna nasaluka sabra 'inda alqada walfawza 'inda alliqa wa manazil ash-shuhada wa 'aisha as-su'ada wan nasr 'ala al-a'da wa murafaqat al-anbiya. Mwenyezi Mungu aturuzuku na sisi nyendo za wema waliotangulia, tuweze kumtambua yeye katika maisha yetu yote, maisha ya wepesi, maisha ya uzito, na turidhike kwa yale anayotupangia sisi kama waja wake katika maisha yetu. Atujalie Mola ni wenye kuigiza mifano mema iliyotangulia, na atufanye na sisi tuwe ni ramzi, ni alama za unwani za kushiriwa katika mifano mema, wala tusiwe ni ramzi, ni unwani za mambo mabaya maovu, kuigizwa katika maovu. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.